Katika maisha yetu ni kujilinganisha na wengine. Kwa hiyo tunasema kujilinganisha na wengine kunatupotezea muda. Kunatupotezea muda kwa mantiki hii. Unaweza ukawa unajilinganisha na mtu mwingine ukaona kwamba wewe hujafanikiwa, alafu ukajikatisha tamaa mwenyewe. Ama unaweza ukajilinganisha na mtu mwingine ukaona mwingine hajafanikiwa, ukarizika mwenyewe. Nasema hii ni hatari kwa sababu itakufanya uweze kukata tamaa ama kuridhika. Sa ni bora ukajifunza kwa waliofanikiwa wengine, ikakutia hamasa ya kuweza kufanya. Fanya kwa namna ambayo unaweza wewe, kwa sababu kila mmoja anayo namna yake ya kufanikiwa ama kufikia hatua fulani ya mafanikio. Kwa huyu anaweza kapita njia fulani, mwingine akapitia njia fulani ambazo pengine zote ni halali, lakini hazitafanana. Wewe pia unaweza ukafanikiwa kwa namna yako na kwa wakati wako. Kwa kikubwa zaidi, usijilinganishe na wengine, isipokuwa kama tunaweza tukajifunza mazuri kwa wengine na mwisho wa siku tukayatumia kufanya mazuri zaidi, hii inaweza ikafaa. Lakini kama ukajilinganisha na mwingine ukajiona bwana huyu bwana kwanza hajafanikiwa, kwa mimi nimefanikiwa, unarizika na hiyo hali, jambo hili ni hatari sana, itakufanya uweze kupoteza muda wako ukidhani kwamba ikifikia muda pengine huyu akifikia hata na mimi naweza nikafanya. Kumbe ungeweza kuendelea kufanya jambo, ungefanya na ufike hatua kubwa ama nzuri zaidi. Jambo la sita linalotufanya sisi kupoteza muda wetu pia ni kudhani kwamba upo wakati sahihi ama muda sahihi wa kufanikiwa. Kwa nini tunasema hivyo? Mtu anaweza kusema kwamba bwana ana ung'amuzi ama ana utambuzi wa kufanya jambo fulani katika kipindi fulani. Akasema bwana hapana, labda pengine hili jambo nitafanikiwa mwaka nikiwa na umri wa miaka 30 au miaka 28, wakati huo pengine ana miaka 20. Hapana. Kama una utambuzi na ung'amuzi wa kufanya jambo fulani na ukafanikiwa kwenye maisha yako, lifanye kwa wakati huo kuliko kudhani kwamba upo wakati sahihi wa kufanikiwa. Kwa muda ulio nao na utambuzi ulio nao, tumia muda sahihi huo. Usiweze kusema kwamba nikifikisha miaka fulani labda pengine nitasoma kwa bidii, au nikifika kidato cha nne nitasoma kwa bidii. Kipindi hicho uko form 1. Soma kwa kipindi ulicho nacho, fanya na tengeneza mazingira ya kufanikiwa, ili ukifikia muda huo mafanikio yatakuwa ya.